بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya salatu wassalam mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim, naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid na leo tunaangalia man haqqaqa tauhid. Hapa babu mlango unaozungumzia man haqqaqa tauhid, yule ambaye ataihakikisha tauhidi, dakhala aljannata bighairi hisab, ataingia peponi pasipo hesabu yoyote. Anasema wa qawluhu ta'ala, Allah qawlullahi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahimu alikuwa ni umma, qanitan lillahi, alikuwa ni umma yeye tena, qanitan alikuwa ni mwenye kunyenyekea, lillahi, kwa Allah, hanifan, alikuwa yeye ni hanifan, yani ameacha shirki zote na kila kitu, mwenye kumpwekesha Allah peke yake. Walam yaku minal mushrikina, na hakuwa yeye Ibrahim katika wenye kumshirikisha Allah. Surat An-Nahl ya 120. Waqala, na amesema Allah vile vile, walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao wao kwa Mola wao hawamshirikishi. Almu'minun, Surat Almu'minun ya 59. Haya, hizi zote zinahakikisha kwamba mtu katika hali kama hizi ndio anaihakikisha tauhidi, anaihakiki tauhidi kwamba yeye tauhidi anayo, yani anao upekeshaji wa Allah, kumpekesha kwa hali zote, hana sehemu ambayo anapenyeza shirki katika upande wa Allah tabaraka billah. Anasema Sheikh hapa, anasema wa an Husain, kuna hadithi hapa ya Mtume SAW sallam, wa an Husain ibn Abdurrahman qal, imepokea kutoka Husaini mtoto wa Abdurrahman amesema, kuntu inda Sa'id ibn Jubair, anasema nilikuwa mimi kwa Sa'id ibn Jubair, faqal, akasema ayyukum raa kawkaba alladhi inqadha albariha, ayyukum ni nani katika nyinyi, raa kaukaba, ameiona nyota, alladhi, nyota ambayo, inqadha bariha, ilianguka jana, yani usiku wa jana uliopita, nani aliona? Faqultu, asami, nikasema huyo Abdurrahman, nikasema mimi, ana mimi niliona. Thumma qultu, kisha nikasema, amma inni, ama mimi, lam akun fi salati, sikuwa katika sala usiku huo mpaka nikaiona hiyo nyota naanguka, walakini, lakini mimi ludightu, alinigonga nyoka. Qala, akasema fama sana'ata, akamuuliza nini umefanya? Qultu, nikasema irtaqaitu, nilijisomea ruqya, ndo zinguo mnaita Kiswahili sijui wenyewe, maana nilijisomea ruqya. Qal, akasema fama hamalaka ala dhalik, nini kenye kupelekea wewe kufanya hivyo, yani kujisomea ruqya, kujifanyia wewe mwenyewe. Qultu, nikasema, anasema hadithu imempelekea hivyo mimi hadithi ambayo hadathana Sha'biyu, ametuhadithia sisi hadithi hiyo Sha'biyu. Qala, amesema ma hadathakum wa ma hadathakum, akasema kumuuliza wa ma hadathakum, na kitu gani kakuhadithieni nyinyi? Qultu, nikasema hadathana, ametuhadithia an Buraida ibn Husaybi, kutoka kwa Buraida ibn Husaybi, annahu haika yake qala, amesema la ruqyatan illa min ainin au huma au humatin, hakuna ruqya isipokuwa kutokana na aini au humat. Yani hakuna kujizingua, yani kujisomea ruqya mtu isipokuwa labda kwa aini, kwa jicho kapata na kijicho mtu, au humatu, au kapata na kagongwa na kitu, katafuna pengine na nyoka au nge au nani hivi. Qala, akasema qad ahsana man intaha ila ma sami'a, hakika amefanya vizuri kabisa tena mani yule ambaye atakayeishia pale ila ma sami'a, atakayeishia katika yale ambayo aliyoyasikia, maana atakayefanya yale ambayo kayasikia. Amefaulu yule ambaye amefanya vizuri, man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri yule ambaye atakayeishia, yani atakayefanya yale ambayo yeye ameyasikia. Walakin, lakini hadathana Ibn Abbas, sisi ametuhadithia Ibn Abbas ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yake alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridat alayya al-umamu, nililetewa mbele yangu mimi nyumati zote, umma zote. Faraaitu nabiyya, basi nikamuona mtume mmoja, wa maahu rahtun, nikamuona mmoja na kikundi cha watu, wa nabiyu wa maahu rajulun, Na mtume mwingine na mtu mmoja tu, warajulani, na mwingine na watu wawili tu, yani ndio walomkubali maana yake yule mtume. Wanabiyu, na mtume mwingine, walaysa ma'ahu ahadun, hana yeyote aliyomfuata. Idh mara rufi ali, likanyanyuliwa kwangu mimi sawadun adhim, yani kwa umu kubwa kabisa, kundi kubwa la watu. Fadhanantu, basi mimi nikadhani annahum ummati, kwamba wale umati wangu nilivyoona wengi vile. Faqila li, nikaambiwa mimi, hadha Musa, huyu Musa wa qaumuhu, na watu wake. Sio wewe, sio watu wako, Musa na watu wake huyu. Anasema fanadhartu, basi nikaangalia tena, faidha sawadun adhim, nikaona tena kundi kubwa kuliko lile la mwanzo. Faqila li, basi nikaambiwa mimi, hadhihi ummatuka, huu umati wako sasa, hawa hapa ndio umati wako wewe. Wamahum, na pamoja na umati wako kundi lino naliona kuna watu 70,000, 70,000, 70,000, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, bighairi hisabin, pasipo hisabu, wala adhabin, wala adhabu yoyote, yani hawatohesabiwa wala hawatoadhibiwa, wataingia peponi moja kwa moja watu 70,000 katika umati wangu. Thumma nahadha fadakhala manzilahu, kisha mtume akainuka akaingia nyumbani kwake sallallahu alayhi. Fakhadha nnasu, basi watu wakazama watu fi ulaika, yani wakaanza kuzungumza nani hao 70,000 watakaingia peponi, pengine hao labda wakawa wanasema baadhi yao, baadhuhum waqala baadhuhum, wakasema baadhi yao, faqala, wakasema baadhuhum, baadhi yao, fala'allahum alladhina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huenda hao watu ni wale ambao waliohusubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, yani walikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watapata manzila hiyo ya kuingia peponi bila hisabu wala adhabu. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema fala'allahum alladhina, basi huenda hao ni wale ambao wulidu fil islam, wamezaliwa katika Uislamu, falam yushriku billahi shay'an, wakawa hawakumshirikisha na Allah kitu chochote. Wadhakaru ashiyaan, na wakataja vitu vingi tu, kwa pengine hawa, pengine hawa, pengine hawa, wakataja pale. Fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akatoka mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatokea wao pale, akaja. Fa akhbaruhu, wakampa habari kwamba sisi tulikuwa tunafikiria labda hawa na hawa na hawa. Faqama, akasimama, faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, humul ladhina, wao ni wale ambao yani wataingia peponi bila hisabu la adhabu. Pasikilizeni vizuri hapo. Humul ladhina la yastariqun, ni wale ambao hawajizingui wala hawataki kuzinguliwa, yani hawataki kusoma ruqya, nisomee ruqya mimi, hawataki hivyo. Wala yaktun, wala hawajichomi moto kwa kujichoma, kujitibu kwa moto. Wala yatatayarun, wala hawajitii ukorofi, kwamba kitu hichi kitokezea mimi sipati jambo fulani, hawajifanyi, hawafanyi hivyo. Wa ala rabbihim, na wao juu ya Mola wao tu yatawakkaluna, wanategemea. Kwa hiyo hayapati na maradhi wao wakasema labda mimi nitafute mtu anisomee ruqya au nitafute mtu nichome moto hapa nipate maradhi haya. La, wao wanachokifanya ni kumtegemea Allah 100%. Faqama Ukasha, akasimama Ukasha bin Muhsan, faqala, akasema ud'u Allaha an yaj'alani minhum, muombe Allah anijalie mimi katika hao 70,000 ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Faqala, akasema Mtume SAW sallam, anta, wewe Ukasha, minhum, ni katika wao. Kwa hiyo Ukasha akapenya naye katika watu 70,000 waliokuwa hawatohesabiwa wala kuadhibiwa, basi yeye yumo mmoja. Faqama rajulun akhar, akasema mtu mwingine, faqala, akasema ud'u Allaha an yaj'alani minhu, niombee kwa Allah na mimi nijalie katika wao. Faqala, akasema Mtume SAW sallam, sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia wewe kwa hayo Ukasha. Ukasha ibn Muhsan ndio ameshakutangulia. Kwa hiyo Mtume SAW sallam kamkubalia yule, lakini huyu wa pili nafasi hiyo hakuipata, ndio akamwambia sabaqaka biha Ukasha, kwa amekutangulia kwa jambo hilo Ukasha, kwa hiyo hupati. Wanazuoni wanasema huenda huyu Mtume alimtambua hana sifa ile ya kuingia peponi bila hesabu wala adhabu. Wengine wakasema pengine alikuwa ni mnafiki huyu, anajifanya tu, lakini ala kulli hali, lakini yeye hakupata hiyo daraja, hakuipata, akaipata Ukasha. Kwa hiyo hii darsa yetu ya leo ina masail mengi, lakini inshallah darsa yetu itaishia hapa. Tunasoma man haqqaqa tauhid, atakayehakikisha tauhidi katika maisha yake, dakhala aljannata bighairi hisabi wala adhab, ataingia peponi pasipo hisabu wala adhabu. Kuhakikisha tauhidi mpaka usome utambue nini tauhidi na nini shirki, ujiepushe na shirki. Dhidu tauhid ni shirki, kumshirikisha Allah ni kinyume na tauhidi, hiyo ni tofauti na tauhidi. Ina maana ukimshirikisha Allah wewe huko huna tauhidi kwa jambo lolote lile. Hadha.
Inshallah tutaishia hapa, tutakuendelea kesho biidhnillahi taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.